Sasa katikati ya uwanja ni moshi ambao umeweza kupulizwa na mwanajeshi huyu aliyeko mahali hapa akiweza kushika doria kwa ajili kusaidiwa kutembea kuweza kukaribia helikopta hii.
Shifting News. Explore, feel, shift.
Kisha tuwape makofi wanapoondoka mahali hapa kwa umaridadi kabisa, wakipeperusha.
Ambayo pia ni paramedics watashuka kutoka kwa ndege wakitumia kamba spesheli rappelling. Watakapofika chini au kutua, madaktari hawa watahakikisha kwamba aliyejeruhiwa zaidi amefika ndani ya ndege. Ndani ya ua, aliyejeruhiwa yuko pale ndani na mwenzake. Yule mwenzake ameweza kuwasiliana ili kuweza kupata wokozi. Helikopta aina ya Puma ikiingia kutoka kulia mwa jukwaa kuu. Tafadhali mlio na miavuli muweze kuifunga na kofia tafadhali kuzivua.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa katikati ya uwanja ni moshi ambao umeweza kupulizwa na mwanajeshi huyu aliyeko mahali hapa akiweza kushika doria kwa ajili ya mwanajeshi mwenzake ambaye aliweza kupata majeraha vitani. Na kwa sababu hiyo walikuwa kwenye eneo ambayo ilikuwa vigumu sana kwa ndege hii aina ya helikopta kuweza kutua mahali hapa, na hivyo basi ikabidi watumie ujanja, ujuzi wa kijeshi na tajriba walionayo kuhakikisha kwamba mwanajeshi huyu ataweza kusafirishwa kutoka mahali hapa hadi sehemu ambayo atakuwa anapata matibabu bora zaidi. Tazama, anashuka kwa kamba mwanajeshi huyu wa kikosi hiki spesheli kinachofahamika kama Rapid Rescue Response Team ambao tayari wameweza kufika mahali hapa. Tukumbuke kwamba vilevile wako na zana zao za kivita ili kuweza kushika doria, ili kumpatia rubani wetu kuweza kutekeleza operesheni hii kwa uadilifu. Anashuka kwa maridadi kabisa, wanajeshi hawa wakiweza kuzingira mahali hapa ili kushika doria na kuweka ulinzi mkali ili operesheni hii iweze kutekelezwa. Ndege hii ina uwezo wa kuwabeba watu zaidi. Iwapo majeruhi watakuwa wengi, basi hakuna mwanajeshi ambaye ataachwa mahali hapa, kwa sababu atatumia ujuzi na mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wote watakuwa wanatolewa kutoka eneo hili hadi maeneo salama. Tuchunguze. Kwa mfano, wanajeshi hawa wanaweza wakatekeleza operesheni hii katika ziwa, sehemu iliyo na matope ama mlima ambapo helikopta hii haiwezi kutua. Basi tunaona kwamba majeruhi huyu anaweza kusaidiwa kutembea kuweza kukaribia helikopta hii. Kisha vilevile daktari huyu wa kijeshi anashuka kwa umaridadi kabisa akiwa na kifaa maalum ambacho kitakuwa kinamsaidia kumbeba majeruhi huyu kutoka chini ya ardhi kupanda naye juu ya ndege hii ili kuweza kumsaidia kumhamisha kutoka kwa eneo hili. Majeruhi anasaidiwa kuweza kuvalishwa kifaa hiki spesheli kwa sababu kulingana na maumivu ya majeraha aliyonayo hawezi kutumia kamba hii kujivuta mwenyewe hadi kuingia ndani ya ndege hii. Na hivyo basi daktari huyu wa kijeshi ambaye pia vilevile ni mpiganaji hodari anamsaidia. Tumpe makofi anapomsaidia majeruhi huyu kuweza kuingia ndege hii. Basi kwa umaridadi kabisa majeruhi huyu Anasaidiwa kuweza kupanda ndege hii ili aweze kuhamishwa kutoka eneo hili hatari hadi sehemu ambayo ataweza kupata matibabu bora. Na vilevile, iwapo ndege hii itakuwa haina nafasi za kutosha kuweza kuabiri wanajeshi hawa walioshika doria, basi hapa ni mbinu na ujuzi wa hali ya juu ambao utatumika na wanajeshi hawa kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja atakayeachwa mahali hapa. Hakuna silaha, vifaa ama zana zozote zitakazoachwa mahali hapa, hata iwapo ndege hii haina nafasi za kutosha. Tukitazama katikati ya uwanja, wanajeshi hao waliokuwa wameshika doria wanaweza kukimbilia kamba hii spesheli ili kuweza kuitumia kwa ujuzi, maarifa na tajriba walionayo ili kuweza kuondoka mahali hapa. Si hayo tu, kwa sababu eneo hili lilikuwa hatari na tunahofia kwamba maadui wanaweza kuwa mahali hapa, basi wanajeshi hawa wataendelea kushika doria wakiendelea kupaa juu angani ili kuhakikisha kwamba ndege hii aina ya helikopta haitaweza kushambuliwa kamwe na maadui ambao pengine wako katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, ndege hii ina uwezo wa kusimama mahali hapa muda mrefu zaidi ili kuhakikisha ya kwamba operesheni hii inatekelezwa kwa uadilifu. Hivi sasa ndani ya ndege majeruhi anaendelea kupokea huduma ya kwanza, vilevile wanajeshi hao wakiendelea kushika doria, lakini kwa sababu nafasi hazingewatoshea wote kuweza kuingia ndani ya ndege ile, hapa wanatumia kamba hii kuweza kupaa nayo ili kuhama ama kuondoka eneo hili. Wawili wawili wakishika doria, tuwape makofi wanapoondoka mahali hapa kwa umaridadi kabisa, wakizipeperusha bendera hizi, ikiwa ni bendera ya taifa letu la Kenya pamoja na bendera ya majeshi yetu ya ulinzi. Tuwape makofi wanapoondoka hapa uwanjani. Na huo ndio mwisho wa onyesho letu, na nitampisha mwenzangu Sergeant Misango Mbaye aweze kuendelea.
Basi Mheshimiwa Rais, hilo ndilo onyesho la mwisho kutoka kwa Rapid Response Unit. Wakiondoka tuweze kuongeza makofi tafadhali wanapoondoka. Ningeomba kwa heshima tubaki tukiwa tumetulia. Ningeomba kwa heshima tubaki tukiwa tumetulia wakati mgeni wetu rasmi Rais wa Jamhuri ya Kenya anapoondoka akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya pamoja na service commanders.
Shifting News. Explore, feel, shift.